Habari mwanafamilia wa Binti Awadhi YouTube channel, assalamu alaikum. Karibu tupike tambi za mayai, tambi za sukari za mayai. Kwanza katika flampeni yetu tutaweka mafuta ya kula. Baada ya kuweka mafuta ya kula, tunaweka tambi zetu. Tutazikaanga tambi zetu tupate karangi fulani hivi ka brown. Tutazikaanga kama hivyo unavyoona katika video yetu. Na kama unavyoona tunazikaanga taratibu kabisa, na zimeshaanza kubadilika rangi, zimeanza kuwa za brown, tumeanza kupata karangi ka brown. Usisahau kucomment, kulike na pia kushare video hii na uwapendao, ili nao pia waweze kujifunza namna ya kupika tambi nzuri za sukari za mayai. Na kama umesha subscribe channel hii, asante sana. Na pia kama bado huja subscribe, hakikisha unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kupata video zetu tunapotuma. Na pia tutachemsha maji, na maji yakishachemka tunaziweka tambi zetu kama unavyoona. Tunaweza kuzichemsha tambi zetu, na pia tunaweka sukari. Na hapa sukari mimi nimeweka vikombe vitatu. Nimeweka vikombe vitatu vya sukari, alafu nikaweka na iliki. Kikombe ambacho nimetumia kuweka sukari ni kikombe cha kahawa. Vikombe vya kahawa hivi vya kunywa kahawa ndio nimetumia kupimia sukari. Na tambi zetu zimeshaiva, kwa hiyo tutazichuja tambi zetu. Hapa jikoni nimeweka vikombe viwili, lakini baada ya kuchuja niliongeza kikombe kimoja cha sukari. Kwa hiyo tutachukua tena flampeni, tutaweza kuweka mafuta ya kula na kuweka mayai, na hapa nimetumia mayai matano. Tutavuruga yai letu kama hivyo unavyoona ninavyovuruga. Nahakikisha ya kwamba nalinyambua yai letu ili niweze kupata mnyambuo mzuri. Kwa hiyo naendelea kulinyambua yai kama hivyo, kulichambua chambua. Na tambi hizi unaweza ukatumia kwa breakfast, yani unaweza ukatumia asubuhi, unaweza ukatumia mchana, unaweza ukatumia usiku, muda wowote unaweza ukatumia. Na baada ya kuzichuja tambi zetu kama hivyo unavyoona, tambi zetu zimeweza kuchambuka vizuri. Kwa hiyo kwa juu tutaweka ule mchanganyiko wetu wa yai tuliotengeneza. Muonekano unaonekana vizuri. Kwa hiyo tayari tambi zetu zipo tayari kwa kuliwa. I hope utakuwa umeenjoy na umefurahi. Asante sana kwa kuwa pamoja nami.